Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lillah hamdan yuwafi ni'ama. Alhamdulillahi alladhi qal inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema zake Allah subhana zimfikie mbora wa umma huu na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunapata kupeana vitu adhim kabisa, vitu ambavyo kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala ni mambo adhimu ambayo yanayojiri katika afya na miili ya wanadamu. Ama kwa muda huu tutaweza kuona nini kikubwa kinachoenda kujiri kutokana na tatizo hili kubwa kabisa linalowapata wanadamu. Ama jambo tunalotaka kulizungumzia ni sihri ta'tili ziwaji, ni uchawi ambao unamfanya mtu kumpeperushia, kumfanya asipate kuolewa. Lakini pia uchawi huu unaenda kuzalisha kiumbe ndani yake, kiumbe ambacho kinaenda kumpata mtu husika ambaye tayari amenuiliziwa habari hizo na kumfanya mtu huyu kushindwa kuimiliki ndoa yake au kutaka kupata kuolewa au kuwakubali wachumba, na hatimaye mtu huyu anakuwa na wakataa wachumba. Kila mchumba anapokuja yeye kwake anakuwa haafikiani naye, na kila atakayeweza kuafikiana naye, lakini kisha baada ya hapo anakuwa na ghairisha waliokubaliana yeye na mchumba wake, na hatimaye binti huyu anashindwa kufikia lengo la kuweza kuolewa. Na hili ni tatizo kubwa ambalo limeenea katika jamii zetu ambazo tunazoishi, na insha Allah kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala, insha Allah leo hii tutaenda kuona kisa kikubwa kabisa ambacho kilichopata kutokea katika karne zilizokwisha pita, na kwa kisa hiki tunapata kujifunza mambo kadha wa kadha ndani yake kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ambatana na mimi tuweze kuona makubwa kabisa yanayojiri katika tukio hili nitakalolielezea linalopatikana katika kitabu kikubwa kabisa kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, ambacho ni kitabu kimeandikwa na kimetayarishwa na Dr. Ahmad Mustafa Mutawali. Ahmad Mustafa Mutawali ameelezea ndani matukio makubwa kabisa ya watu kwa nini wanashindwa, wanakuwa hawapati kuolewa. Akina mama, akina dada wanashindwa kupata kuolewa kwa sababu mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tunasema jaa shabun ila ahadi almualijina bilquran, anasema alikuja kijana mmoja kwenda kumshtakia mmoja wa watibabu wanaotumia kitabu cha la ilaha illallah, yani Qurani. Kijana huyu alikuja akaenda kumshtakia huyu mtabibu ambaye anatibia kwa kutumia kitabu chake la ilaha illallah, yani kitabu cha Qurani. Alimshtakia nini? Anasema indana bintun gharibun amruha, anasema kwetu sisi tunaye binti ambaye ana maajabu sana, yani historia yake ni ya maajabu sana, akiweza kuelezea, akiweza kuiongelea historia yake, au nitakapokuelezea historia yake ni historia ya ajabu sana ambayo inayotustaajabisha familia nzima ya binti huyu. Anasema idha jaaha ahadun min arrijal au min arrajul yatlubu minha ziwaj, kwamba mtu anapojiwa mwanamama huyu au dada huyu anapojiwa na mwanamume kwa ajili ya kutaka kumtaka uchumba ili apate kuolewa, binti huyu anakuwa na matukio kadha wa kadha. Miongoni mwa matukio yake ni kama haya yafuatayo. Ni kwamba baada ya kuwa ameshahutubiwa, baada ya kuwa ameshachumbiwa na mchumba wake, binti huyu anakubali ule uchumba, na baada ya kukubali ule uchumba na anakuwa katika hali ya furaha, hali nzuri kabisa kufurahikia kuolewa. Lakini cha kushangaza, baada ya muda mchache, baada ya kuwa amelala na kuamka, anajikuta amekwisha ghairisha, anakuwa anatia nia ya kughairisha kwamba mimi tena sitaki kuolewa, mimi tena simtaki mume yule.
Si tu kukataa, bali yule mchumba atakapokuja anakuwa anaweza kumtukana matusi makali sana, anaweza kumtukana matusi ya nguoni, anaweza kumwambia wewe mchumba mbona mbaya, wewe mchumba mbona una sura mbaya, wewe mchumba mbona nilivyokupenda toka mwanzo si sawasawa na ninavyokupenda kwa sasa. Hivi sasa sina mapenzi tena na wewe kwa sababu muonekano wako uko tofauti. Kwa hivyo tokea hapo mchumba yule anafukuzwa katika nyumba husika ya yule binti ambaye alikuja kuchumbiwa, na kila siku inakuwa ndio maisha yake mazima kughairisha wachumba na kuchagua wachumba na kuwapotezea wachumba na kadhalika. Hali za namna hiyo binti huyu zikawa zikimkuta katika hali hiyo. Kumbuka ni habari au ni historia ambayo anielezea kijana kwa mualij ambaye anafanya tiba kwa kutumia kitabu cha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa yule kijana anasema watakarara hadha al-amru miraran wa mirara wa marrat, kwamba habari hii au histori hii ya huyu binti kuwa anaweza kuwa anaghairisha wachumba wake ni jambo ambalo limekuwa likijirejea mara kwa mara, siku baada ya siku katika maisha yake. Huyu kijana anaendelea kusema, anasema hata dakhalna shakka, mpaka tukaingia kupata na mashaka, tukaingiwa na mashaka. Kwa nini binti yetu yuko namna hii? Kwa nini dada yangu anakuwa katika hali ya namna hii? Kwa nini wachumba wanapokuja yeye anawakataa? Kwa nini wachumba wanapokuja yeye anawafukuza? Na pengine hata kuwatukana matusi yaliyokuwa ni makali kabisa. Kwa huyo kijana baada ya kuwa ameshamuelezea huyu mualiji ambaye ndo mtabibu huyu, kisha akamwambia fama ra'yuka, sasa wewe rai yako ni ipi kwa binti yetu huyu, namna gani tunaweza tukamsaidia? Qala sheikh, yule shekhe sasa naye akasema baada ya kuwa amehadithiwa hadithi hii, anasema faqara'tu laha ruqiyya, nikaanza kumsomea ruqya za aina mbalimbali, ruqya kubwa kabisa, ruqya nzito kabisa, biidhnillahi tabaraka wa taala, na kwa huruma wake Allah tabaraka wa taala anataraji kwamba kuna majibu makubwa yataenda kupatikana kwa ruqya hiyo ambayo anayomsomea yule binti. Na hiki ndicho kilichotokea baada ya kuwa amekwisha isoma ruqya ile. Yule binti akaweza kupandisha shetani, shetani likapanda katika mwili wake, likaanza kunguruma, likaanza kuvimba pale na kutoa povu na kadhalika, na kumfanya yule binti akawa amebadilika kabisa uso wake na muonekano wake. Kisha yule shekhe akasema maneno haya, akasema bismillahir rahmanir rahim, masmuk, akasema kwa jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wewe jina lako unaitwa nani? Kwa hiyo yule shekhe akamuuliza yule jini kwamba wewe unaitwa nani? Faqala jinni, yule jini akasema ana fulanu bun fulan, akasema mimi naitwa fulani bun fulani. Yeye akataja jina lake na ukoo wake na ukoo wake na ukoo wake kadhalika, ili kujinyambulisha na kujitambulisha vizuri kabisa kwa waliokuwa waliozunguka katika hadhara ile, yani wazazi wa yule binti, kaka wa yule binti, baba wa yule binti na kadhalika, akiwepo yule mualiji mwenyewe. Kwa yule shetani likasema mimi naitwa fulani ibn fulani. Qala sheikh, shekhe naye akasema kumwambia yule jini, akasema limadha dakhalta ala hadha albint, kwa nini umeweza kumuingia huyu binti? Ni kitu gani kilichokupelekea wewe umuingie huyu binti? Ni kitu gani kilichokufanya wewe umvae huyu binti na kuweza kumletea shida na mitihani katika mwili wake? Lile jini likajibu kumwambia shekhe, qala jini, yule jini likajibu akasema lianni uhibbuha, kwamba kwa sababu mimi nampenda binti huyu ndio maana nimeamua kuingia katika mwili wake. Shekhe naye akasema kuambia yule binti, yule sheitani aliyopo katika mwili wa yule binti. Faqala sheikh, yule shekhe akasema innaha la tuhibbuk, huyu binti yeye hakupendi. Walimadha turidina, na kitu gani unachokitaka sasa baada ya kuwa kwamba wewe sasa unampenda huyo binti, ingawa yeye binti mwenyewe hakupendi, wewe unachotaka ni nini kwa huyu binti? Lile jishetani likamjibu shekhe likasema la uriduha an tatazawaj, sitaki binti huyu apate kuolewa. Lengo langu kumvaa binti huyu, lengo langu la kumsumbua binti huyu, lengo langu la kumfanya aghairishe wachumba binti huyu, nataka binti huyu asipate kuolewa. Qala sheikh, shekhe akasema kumwambia yule sheitani akasema wamadha kunta tasnaina maaha, ni jambo gani ambalo ulikuwa ukilifanya pamoja na huyu binti? Ikiwa wewe tokea enzi hizo na zama hizo wewe unashiriki pamoja na huyu binti, unakaa na huyu binti, unamtesa huyu binti, unamvaa huyu binti, unamletea shida huyu binti, ni nini kitu gani ambacho unachokifanya ndani ya mwili wa huyu binti?
Lile jishetani likamjibu shekhe likasema, mimi sitaki binti huyu aolewe, na binti huyu anapofatwa na mchumba kwamba anataka kuolewa, anahitajika kuchumbiwa, na yule huyu binti akimkubalia tu huyo mchumba wake, basi mimi huwa namjia usingizini anapokuwa amelala, na ninapofika usingizini kisha namletea njozi ya kumwambia kwamba ukimkubali huyu mwanamume, ukikubali kuolewa, basi mimi nitakufanyia mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa yule binti anatishwa usiku ule, anaonyeshwa njozi za ajabu, anaonyeshwa vitisho vya ajabu, vitendo ambavyo vinavyompelekea binti yule kuamka asubuhi na kughairi na kusema mimi kuolewa sitaki tena. Qala sheikh, yule shekhe akasema tena, ma dinu, dini yako wewe ni ipi sasa? Wewe ni dini gani? Faqala ajinniyu, yule jini akajibu kumwambia Sheikh ambaye ndio mualiji wa kutibia kwa kutumia kitabu cha la ilaha illallah, kutibia kwa kutumia Qur'ani. Jinu likasema ana nasarani, mimi ni mnasara. Kwa hiyo shekhe akamwambia lile jishetani akasema, haya unayoyafanya ni mambo ambayo yasiyofaa kisheria katika dini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na mimi nipo tayari nikudhihirishie Uislamu, kwa sababu Uislamu hautaki kiumbe kiweze kumfanyia kiumbe mwenzake mabaya, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim man sallama almuslimina biyadihi wa bilisanihi, kwamba Muislamu aliyekuwa ni mzuri, muumini aliyekuwa ni mzuri, anempenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni yule ambaye amewasalimisha wenzake kwa kutumia mkono wake, amewasalimisha wenzake au amewasalimisha Waislamu wenzake kwa kutumia ulimi wake. Na mimi shekhe natumia ulimi wangu kuweza kukusalimisha wewe ili uweze kuachana na huyu binti na kuendelea kumfanyia madhila ya aina mbalimbali. Uislamu hautaki na wala Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hataki mambo haya. Upo tayari kusilimu? Lile jishetani likakiri na kusema kwamba kweli hayo ninayofanya sio mambo mazuri na wala sio sheria yake la ilaha illallah, kwa hiyo nahitaji basi niweze kutoka. Basi Sheikh akaweza kuendeleza tena kisomo kingine baada ya muhawara, baada ya mazungumzo yale yaliyoweza kufanyika, akaweza kufanya kisomo kizito kabisa, na insha Allah Mwenyezi Mungu akajalia jishetani lile lilikuwa limetoa ahadi nzito kabisa, na akawa amechukua mithaqun, yani ahadi na mithaka nzito kabisa, kwamba halitoweza tena kurudia katika mwili ule binti, na wala halitoweza kumsumbua tena, na wala halitokuwa likimjia tena usiku na kumletea njozi nzito, njozi mbaya, njozi zenye kutisha, njozi zenye kumwahidi kwamba ukikubali kuolewa basi mimi nitakufanya kadha wa kadha. Likakiri na kusema kwamba sitoweza tena kufanya mambo ya namna hiyo. Sasa hiki ni kisa tu kwa ufupi ndugu zanguni ninachokufikishieni, ambacho ni kisa kilichoelezwa ndani ya kitabu kikubwa kabisa hiki hapa kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, kitabu ambacho kilichoelezwa na mwanachuoni mkubwa kabisa anaitwa Ahmad Mustafa Mutawali. Ndugu zanguni, nipende kukwambia kwamba hapa kwa kisa hiki kilichoelezwa na wanachuoni hawa inaonyesha ni namna gani kumbe wapo mabinti ambao mpaka leo hii hawajapata kuolewa kwa sababu tu ya kupendwa na masheitani, kwa sababu tu ya kupendwa na majini. Majini wamewapenda automatical na kuwafanya kwamba wao ndio wake zao na kuwafanya wao ndio mahawara wao na kadhalika, na kitendo ambacho kinachopelekea binti huyu akawa anakata miaka, anakata miezi, anakata wiki zinaisha, masiku yanakatika, binti huyu hataki kusikia habari ya ndoa, hataki kusikia habari ya kuolewa. Hili ni tatizo kubwa katika jamii yetu. Kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, tunasema sisi majini kama hawa tunaweza kuwaondosha, na mashetani kama hawa tunaweza tukuwauilia mbali kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, na binti akabakia akiwa salama kabisa, na wachumba wakaja na wakaweza kumuoa. Lakini pia mashetani kama hawa pia hupelekea vile vile kutia nuksi na mikosi za aina mbalimbali, kumfanya binti huyu asiweze kuonekana, nuru yake ikafifia, nyota zake zikazima na mambo mengine kadha wa kadha. Nikwambie ndugu yangu, usikae na tatizo hilo. Wewe dada yangu, wewe mama yangu, ambaye pengine na wewe umekwisha achika na unahitaji upate kurudi katika ndoa yako, jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala uweze kupata dua kubwa kabisa, ruqya kubwa kabisa kama hizi zilizofanywa na wanachuoni wakubwa kama Ahmad Mustafa Mutawali katika kitabu chake, namna gani alivyokwisha eleza, na wewe utabakia katika nusura iliyokuwa nzuri. Lakini pia niwepende kuambiani ya kwamba zipo dawa ambazo zinaweza zikatumika na kuweza kuyafukuza mashaitani katika mwili wa mwanadamu, inaitwa jini toka mwenyewe. Zipo dawa zinazo tunaziita, tumezipa jina, zinaitwa jini toka mwenyewe, yani ukhruju tawan au karha, toka utake, toka ukiwa unataka, Utake utatoka, usitake utatoka. Mashetani haya yanaondoshwa, lakini leo hii watu wamekuwa wanalea mashetani hayo, wanafanya kwamba ndio ya karibu yao, ndio malewazo yao na kadhalika. Hili ni tatizo kubwa, na inshallah mimi niseme chukua fursa ili uweze kukaa katika huruma yake Allah tabaraka wa taala. Chukua fursa hiyo ili uweze kupata ndoa yako, uweze kupata nusura yako, ukae katika nusu zima ya dini, na inshallah Mwenyezi Mungu aje akutane na wewe ukiwa katika hali ya kusalimika na furaha tele ya mapenzi yake subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, mimi naitwa Khamisi Suleimani. Kwa mawasiliano yetu waweza kuwasiliana nasi kwa namba ya 0685496336, lakini pia waweza kunipata kwenye WhatsApp kwa namba ya 0713439891. Nikuage niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.